Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS hapa Nairobi wanamtafuta simba aliyenaswa akiingia ndani ya boma moja eneo la Rongai na kumuua mbwa kabla ya kuondoka na mwili wake. Kulingana na wakazi wa Maasai Lodge katika eneo hilo la Rongai, simba huyo anadaiwa kuwaua mbwa sita kwa muda wiki moja. Na sasa wakazi wanaishi kwa hofu wakisema simba huyo ni hatari kwa usalama wao, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Mwendo wa saa 4 usiku Jumanne katika mtaa wa Olmeut Maasai Lodge Rongai. Kanda hii ya CCTV inamnasa simba huyu akisimama nje ya lango kuu la kuingia katika boma hili kabla ya kuruka juu ya ua. Anatazama kwa makini ndani ya boma kabla ya kuingia na baadaye anatoka, wakati huu akibeba mwili wa mbwa mdomoni. Ziara yetu leo katika mtaa huu na miguu ya simba huyo ni wazi nje ya boma hili ambalo lina kamera za CCTV. Cha kushangaza hata hivyo ni kuwa hii si mara ya kwanza kwa tukio hili, kwani Jumamosi usiku simba huyo anadaiwa kuingia boma lingine na kumuua mbwa kabla ya kumla kando ya boma hilo, mizoga hii ikiwa ishara tosha ya hatari.
In a span of a week tumepoteza umbwa kama sita. Now my question is, kama simba anapatikana hapa saa 4, ukihut guard ama caretaker akufungulie, hata yako at risk kwa ajili wakimaliza kukula umbwa, of course watatuingilia sisi binadamu.
Mimi ni mwathiriwa. Sasa huu ni mwaka wa pili. Nilikuwa na umbwa yangu kubwa sana, lakini wakati huu iliweza kuwatakiwa na leopard. That time ilikuwa ni leopard. Ilikuja ikaingia kwa boma ikaichukua. Ilikuwa mwendo wa saa 4 ya usiku hivi, na ikaibeba na ikaenda nayo. Tangu wakati huo sijaweza kuweka umbwa ingine because sasa niliona hiyo imekuwa ni threat.
Wakazi wanasema kwa sasa wanaishi kwa hofu, haswa nyakati za usiku ambapo wengi wao hutokea kazini.
So hapa ndio wanavukianga.
Wakazi wanatueleza kuwa simba na chui hupita mto ambao ndio mpaka kati ya maboma yao na mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Maafisa wa KWS mbuga ya Nairobi wanatueleza kuwa tayari operesheni imeanzishwa kumsaka simba huyo.
Timu ilienda hapo jana na kufikia saa hii hatujaweza kupata ripoti yote kama huyo simba ameonekana. Kuna timu yetu ambayo inaitwa PAMU, hiyo ni Problematic Animal Management Unit. So hiyo timu itaingia leo jioni ili iweze kusaidiana na ile timu ambayo iko hapa Nairobi National Park.
Nairobi generally received a lot of rains and our animals have dispersed to the dispersal area on the southern side. So we want to tell the public, especially around Rongai, Kitengela areas, people be cautious at night and even during the day.
KWS imesema kuwa ina mipango ya kumwondoa simba huyo kutoka mbuga ya Nairobi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.